Thank you so much. The Red Cross, the Kenya Counseling Psychology teams that are helping out the families to stabilize. Tunaomba tu wakifikishwa hapa kwa jukwaa, tunawasaidia jamii kutulia pale kwa jukwaa. In such a somber mood for all of us, and we say pole pole sana, especially to the horribly affected families. May the Lord of comfort, may the Lord of comfort give us peace. Immediately, we have all the bodies around here for the passage moments. We will officially kick off the service.
Poleni sana wazazi, poleni, poleni. Tunaendelea kutoa pole zetu. Mungu awape uvumilivu wakati huu mgumu mnapoomboleza watoto wenu. Poleni sana, poleni sana. Baada ya miili yote kuwasilishwa hapa, ndugu wapendwa, tutakuwa tukianza ibada yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi, naomba tafadhali, baada ya wazazi kuona na kuhakikisha kwamba watoto wao ambao wamewaacha wamefikishwa hapa wataweza kurejea kwenye viti vyao.
Our presiding,
Tujitie nguvu, tujitie nguvu ndugu wapendwa. Asante Kenya Red Cross.
Thank you. Thank you. Our presiding bishop, the Right Reverend Dr. John Kivuva, is in standby to help us with the prayers today and the sermon today. We'll have quite a number of ministers from the clergy team coming in to make prayers and to commune with us in these very trying moments. We have Reverend Kabiru, who should be on standby for the opening prayers. We have Sheikh Hussein, who should be on standby for the opening prayers. Then very brief presentations from one Cynthia Wanja. She has a poem dedicated to our friends. We have the IC Cathedral Choir, which will make a song, will present a song. And finally, our beloved school, Utumishi Girls Choir, will do the final presentation. Poleni, poleni sana. We're very sorry for this big loss. Take heart, be strong. May the Lord of comfort reach us with peace. Reach our hearts with peace.
Don't care who is here. I don't care. Yeah. No. My sister, no. No. Please, go and sit down.
Poleni sana familia, poleni, poleni. Mungu azidi kuwatia nguvu.
Kwa heshima kubwa tunaulizwa, if you are not an immediate family member, hawa wamewasili saa hii wakiingia pale, tunawainukia, tunawapatia nafasi ya kuketi. It will be pray for you to do that.
Tunaomba sasa tafadhali, ndugu jamaa na marafiki, tafadhali sasa tuondoke kwenye hema ambapo miili imewekwa ili tuweze kuanza ibada yetu. Tafadhali tuwasaidie wazazi kuondoka. Poleni sana, poleni sana. Tuwasaidie wazazi, tuwasaidie jamaa kuondoka katika sehemu hii ili tuweze kuanza ibada yetu tafadhali. Naomba tafadhali vile vile wapiga picha sasa tuondoke katika sehemu hii tafadhali. We are about to begin our service. Tusaidiane tafadhali. Tusaidie.
Gilgil Sub-County, Nakuru County, maneno ya daraja itufikie sisi sote. We are all affected by this. And just for information, our honored guest, Her Excellency, is already in the compound with us. Very soon she'll be joining us. We kindly request the Red Cross, the counseling teams to be around to help our family members. Thank you. Kindly, the media friends are allowed to, are requested to allow some space, to allow us some space so that we can make the proper arrangements. Just some distance kidogo. The NYS team can help in ensuring that. Thank you. Poleni, poleni sana, pole pole kwa kila jamii, kwa kila mtu ambaye amepoteza marafiki. We are requesting once the body is set, the family members can retreat so that we do the same to the others and begin officially.
People also requested to step back, so that you give space to the casket. Thank you. All the media people, and everyone else.